Kwani katika wanadamu kuna mashaitani? Faqala sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema naam, bila shaka katika wanadamu kuna mashaitani. Maana ya kwamba akikusudia katika wanadamu kuna mashaitani ambao ni wachawi, katika wanadamu kuna watu ambao ni waovu, washirikina. Sasa hawa watu hawa bila shaka tayari wameshatoka katika sampuli ya wanadamu, tayari wameshaingia katika sampuli nyingine ya kishaitani. Maana ya kwamba hawa ni watu ambao roho zao haziwi vizuri isipokuwa ni pale ambapo watakapopeleka mizongo na matatizo kwa wenzi wao, wanawaroga na kuwasema vibaya na kuwafanyia vitimbo katika dunia hii. Ni watu ambao tayari sio wanadamu tena, hawana utu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Watu wa namna hii.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله جل وعلا، وغير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم في سورة الناس: قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. أيها المسلمون عباد الله, awali yote baada kumshukuru Allahu jalla wa ala, na pia kadhalika kumsalia na kumsalimu Bwana Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwamba atueleza Allahu jalla fi ula fi kitabihi alkarim, atueleza Allahu subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati An-Nas, alipoanza kusema na pia kadhalika akawa anamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake ya kwamba maisha yake yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo atakapotaka usaidizi na ulinzi, basi bila shaka anatakiwa ategemeze ulinzi wake uwe ni kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa katika sura hii Allahu jalla wa ala anamwelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo atakapotaka ulinzi, bali Mtume Muhammad huyo ategemeze ulinzi kwa Allahu jalla wa ala, pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati An-Nas, qul a'udhu bi rabbin nas, qul, sema ya Muhammad, a'udhu bi rabbin nas, kwamba ninajilinda kwa Mola wa watu, malikin nas, mfalme wa watu, ilahi nas, muabudiwa wa watu, min sharri alwaswasil khannas, kwamba ninajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na sheitani ambaye mwenye kutia wasiwasi katika vifua vya watu, minal jinnati wan nas, kutokamana na mashaitani wa kijini na pia kadhalika kutokamana na mashaitani wa kibinadamu. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka Allahu jalla wa ala atueleza katika sura hii, surati An-Nas, maana ya kwamba tukiangalia katika aya ya mwisho kabisa, minal jinnati wan nas, maana ya kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala anakuja kuelezea ya kwamba katika dunia hii, maana ya kwamba kuna mashaitani wa kijini, na pia kadhalika Allahu jalla wa ala akaja kubainisha katika aya ya mwisho pia kadhalika ya kwamba kuna mashaitani wa kibinadamu. Sasa mashaitani wa kibinadamu ni mashaitani wapi? Na pia kadhalika mashaitani wa kijini ni mashaitani wa namna gani? Sasa basi, khutba yetu ya leo bila shaka tutaelezea Namna ambavyo wanapozungumzia wanachuoni pale ambapo walipofika stage wakazungumzia kwamba sheitani ni mtu gani. Maana yake ya kwamba sheitani anaweza akawa ni miongoni mwa wanadamu, na pia kadhalika sheitani vile vile anaweza akawa ni miongoni mwa majini. Sasa wanakuja kuzungumza wanachuoni ya kwamba ukisema sheitani maana yake ya kwamba ni kullu mutamarridin sharirin musir. Maana yake ya kwamba sheitani, wanasema wanachuoni kwamba ni kullu mutamarridin sharirin musir, maana yake ya kwamba ni kila ambaye ni muovu tena ni mwenye kuendelea katika uovu wake. Bila shaka mtu huyu ndio sheitani. Sasa ukisema sheitani maana yake ya kwamba ni kullu mutamarridin sharirin musir, maana yake ya kwamba ni kila muovu tena ni mwenye kuendelea katika uovu wake. Maana yake ya kwamba akipatikana muovu lakini akawa ni mwenye kuendelea na maovu yake hajawacha, basi bila shaka mtu huyo atakuwa ni sheitani. Mfano sheitani ambaye anazungumziwa kwamba ni miongoni mwa sheitani lakini wa kibinadamu, mfano mchawi. Mchawi bila shaka ni sheitani ambaye yuko katika sampuli ya kibinadamu. Kwa sababu gani? Unaambiwa anakuwa ni sheitani wa kibinadamu kwa sababu yeye anafanya maovu, anawasumbua watu, anawanga. Ile hali unaweza ukawa uko nyumbani umekaa namna hii, mara ghafla hujatamaki, unasikia kana kwamba kuna mchanga ambao unamiminwa juu ya bati, au kana kwamba kuna mtu ambaye anatembea ndani katika nyumba yako kwa kishindo kizito, lakini ukiangalia na ukiwasha taa hauoni mtu. Maana ya kwamba mtu kama huyu anachukua fursa ya kuwasumbua watu usiku, lengo na madhumuni ya kwamba ili kuwasumbua tu. Mtu kama huyu ni mtu ambaye anafanya uasi. Sasa mtu kama huyu bila shaka atakuwa ni mutamarridin musir, bila shaka atakuwa ni mtu ambaye ni muovu na pia kadhalika ni mwenye kuendelea katika maovu yake. Sasa mtu kama huyu bila shaka atakuwa ni shaitani. Sasa na pia kadhalika shaitani anaweza akawa mwanadamu, kadhalika ni shaitani, mathalan akawa ni jambazi, akawa ni mkamaji mkubwa, anachukua bastola anawavamia watu ambao ni matajiri, anawatoa roho, anawabamiza bastola, kisha anachukua fedha zao alafu anaondoka nazo. Mtu huyu tayari ameshatoka katika sampuli ya binadamu, ameshaingia katika sampuli nyingine ya ushaitani. Maanake ya kwamba mtu huyu hana utu tena, tayari ameshaingia katika sampuli ya ushaitani. Sasa shaitani anaweza akawa ni mwanadamu na pia kadhalika shaitani anaweza akawa ni wa kijini. Tukisema jini, jini ni sampuli ya au viumbe ambavyo wanavyoishi katika dunia hii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawajalia kwamba wao wanaishi katika dunia hii, lakini sisi wanadamu hatuwezi tukawaona. Lakini katika dunia hii majini tunaishi nao, wanakula, wengine wanaswali, wanafanya ibada. Sasa akipatikana jini ya aina yoyote na ujini wake akawa sasa anafanya mambo ambayo hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, akawaingilia watu, akawaudhi watu na akafanya maasi mengineyo, unaambiwa tayari jini huyu ameshatoka katika sampuli yake ya ujini, tayari ameingia na kuhama katika sampuli nyingine, bila shaka anaitwa ni sheitani. Na ndio maana tukiangalia hadithi ambayo aliyozungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea ya kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, wakati amekaa pamoja na masahaba zake, akaja kuzungumza maneno ambayo wanakuja kusema wanachuoni ya kwamba kupitia hadithi hii bila shaka katika wanadamu kuna mashaitani na pia kadhalika katika majini kuna mashaitani. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa namna hii, kama vile ambavyo ilivyokuja hadithi hii katika kitabu cha Musnad, cha kitabu cha Imam Ahmad, kitabu al-Musnad, anaelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na sahabiyu jalil Abu Dharr al-Ghifari, anasema Abu Dharr, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja tumekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, madha qala Rasulullah,
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kitu gani juu ya kujulisha kwamba katika wanadamu kuna mashaitani wa kibinadamu na pia kadhalika katika majini kuna mashaitani wa kijini? Unaambiwa Abu Dharr anasema ya kwamba tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, na'udhu billahi min shayatinil insi wal jin, kwamba tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mashaitani wa kibinadamu, na pia kadhalika tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mashaitani wa kijini. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka tukiangalia katika hadithi hii ambayo imepokelewa na sahabiyu jalil Abu Dharr al-Ghifari, na pia kadhalika hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Imam Ahmad, kitabu al-Musnad, ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutufisha ya kwamba hakika katika wanadamu kuna mashaitani wa kibinadamu, na pia kadhalika hakika katika majini kuna mashaitani wa kijini. Katika hadithi hii sasa alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na'udhu billahi min shayatinil insi wal jin, kwamba tunajikinga kwa Allah kutokamana na mashaitani wa kibinadamu, na pia kadhalika tunajikinga kwa Allah jalla wa ala kutokamana na mashaitani wa kijini. Aliposema hivyo tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqultu qultu, anasema Abu Dharr al-Ghifari, nikasema mimi Abu Dharr, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, walil insan walil insi shayatin, kwani katika wanadamu kuna mashaitani vile vile? Kana kwamba sasa alikuwa anashangaa sahaba huyu Abu Dharr al-Ghifari. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, bila shaka katika wanadamu kuna mashaitani. Sasa tukiangalia katika hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutubainishia ya kwamba hakika katika wanadamu kuna mashaitani wa kibinadamu, na pia kadhalika katika majini kuna mashaitani wa kijini. Ayuha almuslimuna ibadallah, na tukaangalia ya kwamba wale ambao wananasibishwa kuwa ni mashaitani wa kibinadamu, bila shaka tukaja kuangalia ni wachawi na pia kadhalika na majambazi na wale ambao ni wakabaji, wauaji wakubwa, bila shaka tayari watakuja kuingizwa na kutumbukizwa katika jina hii, jina la shaitani. Kwa sababu gani? Kama vile ambavyo wanavyozungumza wanachuoni ya kwamba shaitani maana yake ya kwamba ni kullu mutamarridin sharirin musir. Shaitani maana yake ya kwamba ni kila ambaye ni muovu tena ni mwenye kuendelea katika uovu wake. Maana yake ya kwamba akipatikana mwanadamu akawa ni mchawi, anawasumbua watu kwa kuwaroga, anawasumbua watu usiku, anawanga kwa kuwasumbua kwa namna yote ile, ile hali hajaacha kuwanga na kuacha uchawi wake na kuvitupa vitakataka vyake vya namna hii, basi unaambiwa tayari mtu huyu ameshatoka katika sampuli yake ya wanadamu ambayo ni halisia, tayari ameshahama katika sampuli nyingine ya ushaitani. Na pia kadhalika jini na ujini wake, pale ambapo atakapomwasi Allah tabaraka wa taala, akaenda kumfundisha mwanadamu uchawi, akaenda kumfundisha mwanadamu kupiga ramli, akamtii mwanadamu, tayari jini huyu ameshaondoka moja kwa moja, tayari ameshatoka katika asili yake ya ujini, ameingia katika asili nyingine ya ushaitani. Shaitan ni kullu mutamarridin sharirin musir, kama vile ambavyo wanasema wanachuoni ya kwamba shaitan bila shaka ni kila ambaye ni muovu tena ni mwenye kuendelea katika uovu wake. Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Ayuha almuslimuna ibadallah, bila shaka tukaangalia kwamba hutuba yetu bila shaka itahusiana katika aya ya mwisho tu, kwamba minal jinnati wan nas, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo na madhumuni ya kwamba ili Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo atakapotaka ulinzi, bali atake ulinzi kwa Allah jalla wa ala. Maana ya kwamba sura hii ni kana kwamba imekuja ni ruqya, maana ya sura hii imekuja ya kwamba ni kinga kwa mwanadamu pale ambapo atakapokuwa katika nafsi yake ana wasiwasi, pale ambapo mwanadamu atakapokuwa kwamba au nimerogwa au nimefanyiwa ain au nimefanyiwa hasad, bila shaka anatakiwa aishike sura hii, Surat An-Nas, katika kuisomea katika maji, bila shaka kadhalika anywe. Bila shaka sura hii ni ruqya, maana yake ya kwamba ni kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah jalla wa ala Amemfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajikinge kutokamana na shari za mashaitani wa kijini. Bila shaka katika wanadamu kuna mashaitani, maanake ya kwamba akikusudia katika wanadamu kuna mashaitani ambao ni wachawi, katika wanadamu kuna watu ambao ni waovu, washirikina. Sasa hawa watu hawa bila shaka tayari wameshatoka katika sampuli ya wanadamu, tayari wameshaingia katika sampuli nyingine ya kishaitani. Maanake ya kwamba hawa ni watu ambao roho zao haziwi vizuri isipokuwa ni pale ambapo watakapopeleka mizongo na matatizo kwa wenzi wao, wanawaroga na kuwasema vibaya na kuwafanyia vitimbo katika dunia hii. Ni watu ambao tayari sio wanadamu tena, hawana utu. Watu wa namna hii bila shaka tayari wameshatoka katika sampuli ya utu, wameshaingia katika sampuli nyingine ya ushaitani. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika dunia kuna mashaitani wa kibinadamu na pia kadhalika katika dunia hii kuna mashaitani wa kijini. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde kutokamana na mashaitani wa kibinadamu, na pia kadhalika tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na pia kadhalika tuhifadhi kutokamana na shari za mashaitani wa kijini. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.